Ngoja.
Amran kwanza. Amran. Peleka hii gari.
Angalia. Ah.
Saa ingine ukienda huko kazi yako.
Ami sahii Saturday siendangi mapema.
Si ndio naambia huyu hakuna shule.
Ah. Oh, hawa ndo walikuwa wanaenda.
Mwangi anaenda. Saa ingine akikuja uko town.
Oh. Okay. Oh, hiyo lose niko nayo kweli. My camera was recording and yeah, I was not aware, but it is okay. Hata Amran anapigwa. Kila mtu anapigwa peke yake.
Anasikia hivyo kama mtu peke yake. Hii ni kitu ya pikipiki ama na yake. Mwambie kuna kutoka Amran ananionyeshanga mboga nafikiri ni miti ya kukata ya kupeleka.
Mbona unapanda miti, Amran?
Apate juni ama.
Mm.
Ya pikipiki.
Hapana, hii si ya pikipiki.
Endeni basi, endeni. Enda kwanza hiyo malizia hawa nataka kwenda kuja.
Twende tuone venye Mwangi anapanda.
Enda angalia kwanza. Ile hawa napanda ndio.
Mm. What's up guys? Good morning, good evening, good afternoon. Depends on the time that you are watching this video. My name is Abdi, and today I've just been waking up very early. My neighbor has told me to wake up very early. We have to do some projects for the community. So I have my sister here. Yeah, my small sister. So yeah, right now it's early in the morning, and we are going to try something. So let us go and see what will be happening. Hello, hello. Poa sana. Eh? Hata Amran si ako na yake anataka kupanda. Mm.
Na asipigwe kichwa wazi hapa.
Ha?
Enda enda upigwe, enda upigwe.
Asipigwe kichwa wazi. Nenda huko.
Aya. Miti yako iko wapi?
Ako na maavocado.
Mbona mnapanda miti, Mwangi? Mbona mnapanda miti? Mwalimu aliwaambia?
Inapeleka wapi?
Ni picha ama ni video?
Picha.
Picha tu. Oh.
Unaona huyu ako na maavocado.
Okay.
Sasa unapigwa ukisimama ukikaa chini. Ukiinama lakini uonekane uso.
Ah, utakuja ukae hapa uiname hivi. Unapigwa na baba ama uiname ujifanye kama unapaa.
Peke yake.
Panda.
Eh. Alafu sasa ndo nikupige picha smart, si ndio? Aya. Inama, ngoja.
Amran kwanza. Amran. Peleka hii gari.
Angalia chini. Mhm. Angalia kamera. Sawa. Iko sawa. Iko perfect. Sawa, panda sasa. Si ni picha tu? Oh.
Sasa ni pesa ngapi kutoa?
Hiyo ni 50 bob.
Wajua nimeona umalizane na hawa, wajua naenda.
Mm. Ah.
Saa ingine ukienda huko kazi yako.
Ami sahii Saturday siendangi mapema.
Si ndio naambia huyu hakuna shule.
Ah. Oh, hawa ndo walikuwa wanaenda.
Mwangi anaenda. Saa ingine akikuja uko town.
Oh. Okay. Oh, hiyo lose niko nayo kweli?
Tutatumana kwa duka. Si ndivyo?
Sawa. Si uko sawa sasa unaweza enda? Aya, aya. Sawa.
Ama ungepatia Mwangi anunulie sowe tobacco ndio twende. Ndio tuguoka. Ukurehere baharini 50 yake.
Eh, shika.
Anja nginya riri na thate twambe agure njugu umukire tauni akwija.
10 akuruta kũ?
Ya baridi 50.
Ngahe we twende nako.
Sawa.
Ah.
Akuje? Yeah guys, I was called from my neighbors there. I was just going to take some photos, project photos for the school. Aya, umeambiwa aje si utanileta? Aya, nakungojea. Aya sister, na wewe twende tupande yako. Kweli yako haina mizizi? Hebu yako haina mizizi. Umekula mizizi yote. Yes, habari. So guys, I think this is a project that it is happening around Kenya, in the schools. Students are planting trees, even not students only. People from everywhere in this country called Kenya. They have been told to plant trees, at least 1.5 billion trees, so that we can make this happen. So that's why you see me, even my neighbor coming at my home looking for me because I have a good camera. So I just decided to, they just want me to use my phone so that I can go to the cyber and remove the photos and so that I can give them. And on Monday, my sister and that young boy who was planting the tree, they will go with the photos and show the teacher that they have planted the tree. Yeah. So it is like an assignment. Yeah, an assignment from the school also. Yeah. Wewe unapanda wapi wewe? Miti mtu hapandangi katikati. My sister here, she is trying to dig a hole at the center of the places where my mom come and wash utensils. Si hapa. Miti haipandangi wapi? Katikati ya nyumba. Sasa utapanda wapi? Hebu kuja. What's up, what's up? How are you?
Anapanda na miti hapa Mangi.
Alikuwa anataka kupanda pale katikati.
Mangi ni miti. Anapanda, amepanda na miti ama bangi?
Ai, ni shimo sasa. Panga iko wapi achimbe shimo? Ai, Amra ulikuwa unaenda kuchimba shimo na haka kakitu. My sister was going to dig a hole with this small tree, imagine. Hii singekusumbua sana, hii hata ichimbi. But usijali, saa hizi ndo unaanza kujua mambo ya kuchimba, kulima. Yeah guys. Wow, aya, hizi ni bata zingine Dakir? Zimezaliwa? Yeah, sijajua. Zile zingine zilipotea zote. Guys, we have some new ducks, visitors. This month my mama has been blessed a lot. She's getting duck after ducks. These are new ones. The other ones were being taken by the hawk and
Sasa pende wapi sasa?
meow meow. As you can see, we have other ones there.
Huku ama huku?
Wow.
Huku ama
Miti haipandangi katikati ya boma. So tutapanda wapi? Lakini hii shamba tunaweza panda hata huku, lakini saa huku sijui, huku hakuna, hakujafungwa. Hii compound yetu ni kidogo sana hii. Ama tuende upande kule katikati. Kule kwa garden yetu. Hapana, apande huku kwa garden. Pale kwa garden. Si ndio? Teacher aliwaambia mpande miti kwa nini? Ha? Haujui? Wewe unapanda tu miti. Kuja tuangalie hapa. Tuone mahali utapanda. Guys, we have a small compound. That's why you see us struggling to look for a place where we can plant this tree. So yeah, just see, we will do it just because of the photo, not. But next time I will try and look for a good tree so that I can go and plant to my other land, my land where I will be building my house and everything. So but now we will go Aya, kuja hapa mbele. Tuanze kuchimba kashimo kako. Chimba kashimo. Weka miti chini. Mtu haekangi miti hapo, unaharibu miti. Hii ni miti gani? Unaijua na jina? Inaitwaje? Maembe. Mzizi umekula yote.
Ongeza vigo.
Oh, umekuja? Sawa, taenda kutoa. Haya. So the boy has brought me some cash so that I can go and print the picture on the cyber so that I can bring it to him and yeah, take it to the school on Monday. Yeah, I'm just trying to help how I can. Oh, sister, unajua hata kuchimba shimo mamangu. Ha? Nikusaidie? Wewe utatoa mchanga. Na anashindwa kushika hii panga.
Eh?
Shika ni rekodi hii.
Wapi huko amechukua amepeleka wapi baba?
Na nini? Ni rekodi mimi, ni rekodi mimi, sema nini?
Amekosa.
Rekodi mimi, usirekodi. Ati Abdi?
Abdi ndio amechukua sijui panga ameweka wapi mimi sijui.
Amra alikuwa anachimba kama anaogopa. So guys, I'm just trying to help my sister here. They have been told by the school teachers or here to come home and plant some trees. She's not the only one planting the tree. So, and if you plant your tree, you have to take a photo so that you can take it to the school to confirm that they have done the assignment. This education system right now we have in Kenya, it is called the CBC. A lot of parents are complaining, and yeah, it is what it is, and we will try to handle the way it is. And yeah. Sasa hii miti yako sijui kama itamea, but ni sawa. Haya, kuja sasa ushike miti yako, upige picha ukipanda, shika miti yako. Okay. Inama venye Mwangi alikuwa ameinama. Jifanya kama unapanda.
Kumsalam.
Umeinama? Haya, angalia picha. So guys, it has reached time for me to go for the job. Today I'm just feeling lazy, lazy. I don't know why. But because of this, the whole week that I was so busy waking up very early. And yeah. So now I just want to go and I see my bike has problem here. So now it's time to go to the work. As you can see, I'm just enjoying my sim sim as a breakfast. I am that guy who always try to take organic, something organic. I like organic foods. Yeah. So guys, it's time to cruise, to go to the shopping center and do the work. And yeah, you see what it is. It is what it is. Fantastic. Mimi niko poa, labda wewe.
Tuko poa.
So guys, I've came back to the stage where I usually come and stay to wait. So now we have to wait for the customers so that I can get something and go and take breakfast. Yeah, I don't have any budget for breakfast, so I have to come to stay here. If I'll get a something small like 50 bob, and yeah, I will go and enjoy Uji Power. Yeah, I'll take you to that place. And you can see we are just chilling, waiting for the customers. People are just passing us, but it will be fine. Yeah. Nimekuja kuchukulia mzae dawa yenye nachukulianga hapa, anaitwa Kirathe. Hii dawa ya pressure, I think ni pressure. Hii peke yake.
Ici gũtirĩ. Alafu nĩ ũrahihinya ũguo. Yacoka. Wahihinya wega. Kadogo ni 350 ama kameteremka? Sio maji. Sasa ilikuwanga expire. Sawa. Venye hata Ai. Ũrahihinya atĩa? Lakini wakati iko wrong, Imagine mimi niliingia kwa kiti na hata ilikuwanga sio nzuri. Mimi ilinishinda.
Sawa. So guys, today I've decided to come back to the chemist. As you can see, today they have opened, and I've just come for this medicine. For those people who have watched the previous video of the yesterday, yeah, I was supposed to take this medicine yesterday, but because today they have opened, and right now I'm just going to deliver it because the customer is calling me, calling, crying, crying, where are you? You have not brought my medicine. So I'm going to deliver it right now. Guys, my camera was recording and yeah, I was not aware, but it is okay. So let us go and deliver it so that we can do other jobs for the day. So guys, I have arrived at my destination, and I've just parked my bike here. Wow, these people have a big land, and I'm seeing they have planted. Yeah, it's time to plant because the rain will be raining anytime from now. Yeah, so let me go and deliver the medicine. Hodi hodi huku. Babu. Habari ya asubuhi. Mimi niko sawa. Bwana Mwangi.
Sema.
Vipi?
Suri.
Uko salama?
Ndio.
Haya, haya, haya. Kesho. Habari.
Umekasirika?
Pole sana, pole sana.
Wajua dai
Unajua mimi jana nilitupa hizi vitu zote. Sasa imebidi niangalie kwa picha.
Ulitupa?
Eh.
Na nilikwambiaje uchunge?
Ay, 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 ay. Eh.
Basi utanipatia letu.
Si ndio?
Tunarudia hii.
Ah, naenda hii ya town.
Kwa nini?
Ulikuwa unataka kwenda wapi?
Kule kwa nani, kwa mama toa.
Picha, picha inaitwa picha. Si picture, picture, picha ya Kiswahili. Hiyo hapo picha. Hizo mbili.
Hizi mbili.
Utazi nini?
Niziweke
Kwa full hii nini full scope. Zitokee hivyo tu zikiwa colored but nusu half. Usiprint yani.
Half.
Kadogo tu size kiasi yenye inaweza toshea hapo katikati. Naambia sijui atapeleka shule.
Pakai ama kubwa kuliko hii.
Ya kawaida.
Sini.
Si ile nini? Zile mnatoleanga watu photocopy nazo.
Oh, hii.
Eh.
Us, yeah, hiyo.
Riu ni ũkũhota kũingĩra kũrĩa ũrenda warora no nĩ kũruta
Just chill. Yeah.
Hebu nione hiyo venye inakaa.
Ĩni. Harĩa ha mũitu
Imetoka aje?
Yeah?
Imetoka vifani.
Nifanye aje?
Iko sawa?
Ah. Unajua umesema sema mi si toke kwa maana nimetoa hizo.
Ah. Ah, okay.
Wakĩtwo na mabati maya ma cuma. Ndeci andũ matirĩ maratũra.
Guys, I'm finally back home and just want to give it these files, the photos. Guys, I have my brother here. Say hi to my viewers.
Yeah, guys. Hello guys, I'm here, Young Mooch, Young Coach on YouTube.
You had a YouTube channel called I am Abdiko from Kenya.
Young Coach.
You changed it to Young Kuch.
Yeah, Young Coach. Let me show you.
Do you post videos or you just do it kidogo kidogo?
Yeah, sometimes. No, I post videos. This one. I don't think if you are seeing
Young? What is the name? Young Kuch.
Coach. Yeah, YUNG KOOCH.
Okay. Okay.
Young Coach.
So guys, go support Young Kuch. He is my brother, my small brother. He really likes watching my videos, and he want to be a YouTuber also.
Yeah,
So yeah.
wanting to be a big YouTuber in future, inshallah.
Yeah.
Yeah, guys.
Yeah, guys, iammarwa has inspired a lot of people, a lot of young people. So yeah, we are just trying our best, and yeah. Amra ako wapi? Unajua siku anajua inapigwa inatolewa aje?
Sisi Ehe.
Ha?
Sasa amekuonyesha
Oh, sawa.
hii ni ya Mangi.
Weka hapa, zirudishe hapa.
Nimesema yote apeleke.
Mwangi utampelekea yao. Amra.
Hayuko saa hii, atakuja jioni, atakuja mbio mbio kutoka shamba.
Sawa.
Ya Mangi ametoka smart aje? Kai. Kawe.
Sawa.
Sawa.
Acha. Yeah guys, now it's time to rest. I have to take a break. It is afternoon. The sun, the temperature is very hot, so it's time to come to take a shower, pray, and then we do other things. So guys, the video of the day was just showing you that we had a public holiday just to plant trees everywhere in our country. So it was a public holiday, and the teachers told the students if they go home, they must plant a tree and take a photo so that they can take it to school, and the teacher can confirm the assignment. That's why you see me carrying those photos and coming with them to home. So I think I've done something good, and I've also helped the community. Yeah guys, so I'm just going to end up my video here as I'm going to enter my room here. Yeah guys, I hope you have enjoyed. Make sure you subscribe, like and share so that you can meet on the next video. Yeah guys, bye bye.